Kwa majina naitwa Lazaro Julius Njamasi, ni mkazi wa kijiji cha Sagara, kata ya Sagara katika wilaya ya Kongwa. Na ninavyomfahamu Ndugai, alikuwa ni mtu mwema, alikuwa mtu wa watu, alikuwa kipenzi cha watu. Na nakumbuka katika kampeni zake, wakati ameanza kampeni za hivi karibuni, alianzia kata ya Sagara. Walikuja na wenzie walikuwa 9, yeye wa 10. Nashukuru walijieleza vizuri na mambo mengi ambayo yameyafanya. Bahati nzuri au bahati, tuseme bahati nzuri, kwa sababu ni kwa historia amesomea katika shule ya msingi Sagara. Alikuwa anatoka Laikala kama kilomita 5 toka Laikala kwenda Sagara. Amesoma pale, baada ya pale akahamishwa na akaendelea na masomo mengine. Na historia ya Ndugai inakuja Sagara, amefanya mambo mengi. Kuna madarasa ambayo amejenga kwa kushirikiana na wananchi. Na kitu kingine ambacho tunamkumbuka kama mwana Sagara au mwanakata ya Sagara ni kwamba yeye ameleta maendeleo mengi. Na nakumbuka mwaka juzi kuna baadhi ya wasichana aliahidi kwamba msichana atakayefaulu masomo yake kwa kushika form division 1 au division 2 atawasomesha. Na bahati nzuri walitokeza wasichana wawili, na alikuja kwa ajili ya wale wasichana akatoa ahadi yake ya madaftari kama yale makaunta buku. Kwa hiyo tunamkumbuka kwa mambo mengi katika kata ya Sagara. Kata ya Sagara tunajivunia kwa sababu amesomea pale. Alikuwa anatoka Laikala kuja kusoma Sagara. Kifupi ni hayo tu ambayo namfahamu Ndugai kama mbunge wa jimbo la Kongwa na spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naitwa Nyemo Emmanuel Mjilima au Mama Witi. Nimeguswa sana maana mheshimiwa tulifahamiana naye, mimi nakaa Mbande pale karibu na Mnadani. Alikuwa akitutembelea mara kwa mara, mimi najishughulisha na mazingira, nimepanda miti mingi sana. Kwa hiyo hata alivyosema hapa mkuu wa wilaya, mimi nilikuwa ni mmoja wapo na alikuwa ananitembelea mara kwa mara, na pale nina kisima alikuwa ameniahidi umeme ufike ili kisima kifungwe ili niendelee kuimarisha mazingira. Wanakongwa, tuhifadhi mazingira kama mheshimiwa wetu alivyokuwa akihimiza.
Eneo langu kwa kweli wamepokea kwa masikitiko makubwa sana. Tumepokea kwa mshtuko mkubwa baada ya kusikia hizi taarifa, maana tulisikia kwenye zilichelewa kidogo. Tulipata kwenye saa, ilikuwa saa 12 jioni. Baada ya hapo wananchi walishtuka sana, wengi sana hawakuamini kilichotokea. Lakini baada ya kuangalia kwenye mitandao ya simu, wengine walikuwa wanaangalia taarifa ya habari, kulikuwa kuna mechi inachezwa wanaangalia pale kwenye taarifa habari, ndio tukaamini kwamba mheshimiwa ametutoka. Kwa masikitiko makubwa, kama mkazi wa kata ya Sagara tunasikitika sana. Nasikitika sana kwa mimi kama mwenyekiti wa chama wa shina la Sagara A, mimi ndio mwenyekiti. Kwa hiyo tunasikitika sana, tawi langu linasikitika sana, na ndio maana tumekuja kushiriki kumzika ndugu yetu Job Justino Ndugai.
Asante. Sisi kama Wanakongwa tutamkumbuka Mheshimiwa Ndugai kwa mchango wake mkubwa kwa ajili ya elimu. Kwa upande wa elimu amekuwa mhamasishaji mkubwa sana. Pia katika kusukuma maendeleo kwa upande wa wakulima pamoja na wafugaji. Lakini lingine ni utunzaji wa mazingira. Amekuwa mchango mkubwa sana katika kuhamasisha utunzaji wa mazingira katika eneo letu hili la Kongwa. Alikuwa ni kiongozi wa mfano kwa kweli na wa kuigwa katika maisha yake yote.
Yangu naitwa Yona Changandu, natokea kata ya Njoge. Ninapomfahamu Mheshimiwa Job Ndugai, kuanzia kile kipindi cha kwanza ameanza, ameweza kuivuta sana Kongwa tofauti na malengo, maana Kongwa ilikuwa ni wilaya mpya, hivyo ameweza kuivuta sana kwa maendeleo kama tunavyoyaona, lakini kuna vichache ambavyo vilikuwa bado, tulikuwa bado tunamhitaji aweze kumalizia. Lakini siku tunapokea msiba, tulipokea kwa masikitiko makubwa, tulifikiri kwamba ni mitandao, lakini kwa kweli ameacha pengo kubwa sana ndani ya wilaya yetu na pia kwa Dodoma nzima ameweza kuacha pengo kubwa sana.
Naitwa Filipo Kimolo, ni mkazi wa Kongwa.
Na kwa kweli Mheshimiwa Ndugai ni mtu mwema sana, amewasaidia watu wengi sana, amehamasisha sana kuhusu mashule, watoto wasome. Kwa kweli tunamkumbuka sana. Ni mtu ambaye anakubalika kwa watu sana, ni mtu ambaye alikuwa anasaidia sana watu. Kwa watumishi anasaidia, hata anapokosea kidogo anawaonya, ile ya kirafiki na nini. Hakuwa na kitu kibaya kwa watumishi.